Okay, karibu sana mwana michezo, tuweze kujuzana kimichezo. Asante sana kwa ambao umekwisha subscribe, kama bado huja subscribe, weza kuneno subscribe kisha bonyeza alama kengele. Taarifa hii inayoisoma kwako imepostiwa na usajili wetu kupitia akaunti yake ya Instagram, ambapo inasema uongozi wa Singida Black Stars upo hatua ya mwisho ya kumalizana alikuwa kocha mkuu wa klabu ya Yanga Miguel Gamondi ili kuchukua mikoba iliyoachwa na Patrick au Messi maarufu Uchebe, alikuwa kocha wa zamani wa Wekundu Msimbazi Simba. Uchebe alisimamishwa kazi kwa kuvunjiwa mkataba na Singida Black Stars baada ya matokeo mabaya mfululizo, akianza na kichapo cha Yanga bao 1-0 na sare mfululizo dhidi ya Coastal Union na Tabora United, na kwa sasa timu hiyo ipo chini ya mkurugenzi wa ufundi Ramadhan pamoja na David Ouma. Sasa habari zilizonaswa ni kwamba Singida ipo katika hatua nzuri ya mazungumzo kumalizana na Gamondi aliondolewa Yanga akiwa ameweka rekodi mbalimbali katika ligi kuu na michuano ya kafu kwa klabu hiyo kongwe. Chanzo cha kuaminika kutoka Singida Black Stars kimeliambia Mwanaspoti kuwa mazungumzo na kocha huyo yapo pazuri na wale waliopo sasa watakuwa wasaidizi wa Gamondi kwenye uraia wa Argentina. Sasa hapa kuna nukuu ambacho chanzo kilijulikana kikizungumza, ambapo kinasema tunatambua ubora na mbinu na CV kubwa ya Gamondi itakuja kuongeza thamani ya timu na kukuza vipaji vya wachezaji wetu ambao ni malengo yao makubwa ni kuipambania timu yetu kupata nafasi ya kushiriki michuano ya kimataifa, kilisema chanzo hicho, na kuongeza tuna matarajio makubwa kumpata kabla dirisha la usajili kufungwa ili apate nafasi ya kupendekeza usajili katika dirisha dogo la usajili linafunguliwa Desemba 15 hadi Januari 15 mwakani. Gamondi aliondolewa na Yanga baada ya vipigo viwili mfululizo akianza na Azam FC goli 1-0 na kipigo cha mabao 3-1 dhidi ya Tabora United, zote zikichezwa kwenye uwanja wa Azam Complex. Taarifa hiyo imepostiwa na usajili wetu, na mimi ni Boniface Malendeja. Kwa mengi ya kimichezo usiache kusubscribe.